Naitwa Juma Makoka Juma. Ni mgombea wa nafasi ya udiwani kata ya Lukumbule kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Awali kabisa mimi nilikuwa chama cha ACT Wazalendo. Nilikuwa na nafasi ya katibu mwenezi jimbo la Tunduru Kusini, lakini nimefanya zile kazi kwa kipindi cha miaka 6 nikiwa nafasi hiyo kama mwenezi Tunduru Kusini ACT Wazalendo. Lakini kitu ambacho kilinishawishi sana baada ya utendaji kazi wa Chama cha Mapinduzi hususan Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, nikavutiwa vile ambavyo miongozo yake, utendaji wake kwenye taifa hili la Tanzania inavyokuwa inaenda, mimi nikavutiwa na Chama cha Mapinduzi. Ndivyo hivyo nikafanya maamuzi ya kuhamia Chama cha Mapinduzi. Kitu cha kwanza kabisa ACT, sisi Wayao tunaita ukoo, hawana ukoo mpana ama familia pana. Maana yake ni nini? Hawana Iran, lakini pia hawana waziri, hawana rais, hawana mkuu wa mkoa, hawana mkuu wa wilaya na kadhalika. Kwa hiyo maana yake ni nini? Naenda kuona kwamba mimi nilikuwa napoteza muda nikiwa ACT kwa sababu zile changamoto ambazo jamii yetu ya Tunduru, jamii yetu ya Lukumbule au jamii yangu ya Lukumbule ilikuwa inakumbana nazo, nilikuwa sina sehemu ya kuzipeleka kwa sababu ya kukosa ukoo. Sasa kama nakosa ukoo, sidhani kama ninaweza nikawa na maendeleo mazuri kwenye eneo langu. Chama cha Mapinduzi kina ukoo, kina rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia kina waziri mkuu, kina ilani nzuri ambayo kimsingi ilani ndio mpango kazi wa serikali kwenye eneo, kwenye nyanja ya kimaendeleo. Kwa hiyo kama ni chama ambacho kina vitu vyote hivi ambavyo nimetoka kuvieleza, mimi nikaona kuna ubora na kuna nafasi nzuri kwenye CCM kwa sababu kuna ukoo kwenye CCM, kwa sababu kuna kila idara zipo. Lakini nashukuru Mungu nilivyotupa karata yangu awali kabisa ya kuwania nafasi ya udiwani kwenye kata ya Lukumbule, tulikuwa wagombea 8. Mchakato ya ndani ya chama ikaendelea ikafanyika. Nashukuru Mungu na vikao vya uteuzi ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa vilinipendekeza kuwepo katika tatu bora. Lakini nilivyoenda kwenye uchaguzi wa ndani, Mwenyezi Mungu akanijalia nikawa nafasi ya kwanza. Nashukuru vikao vikaendelea kwenye mchakato wake wa ndani, baadaye wakaweza kurudisha jina langu kuwa kama, nikapewa barua ya uteuzi kuwa kama mgombea. Kwa sasa mimi ni mgombea wa udiwani kata ya Lukumbule, kata ambayo awali kabisa au kipindi hiki cha miaka 5 iliyopita kilikuwa chini ya chama cha wananchi CUF. Manake sasa mimi Makoka nimeingia kwenye Chama cha Mapinduzi, nimepata nafasi hii na wanachama na viongozi kunipa uteuzi mbalimbali, naenda kuifanya Lukumbule kuwa ni ya CCM, naenda kuifanya Lukumbule kuwa kuanzia mgombea wa nafasi ya urais Daktari Samia Suluhu anapata kura za kutosha, lakini pili mbunge wetu wa Tunduru Kusini Injinia Fadhili Sandali Chilombe anapata kura za kutosha, lakini na mimi mwenyewe na kwenda kuibuka kidedea kwenye eneo lile la kata ya Lukumbule. 90% sisi ni wakulima. Maana yake ni nini? Kama sisi ni wakulima, sisi eneo la Lukumbule changamoto ambazo tunakutana nazo ni wanyama waharibifu, hususan ni tembo. Mimi Makoka, wananchi wa Lukumbule wakienda kunipa kura siku ya tarehe 29 mwezi wa 10, siku ile ya Jumatano, na kumpa kura za ndio Daktari Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu Injinia Fadhili Sandali Chilombe, moja ya njia ambayo naenda kuisimamia Lukumbule ni upatikanaji wa kituo cha askari fukuza tembo, ambacho sasa kituo hicho kitakaa senta ya Lukumbule. Nitaenda kuombea kikae senta ya Lukumbule ili iweze kusurvive kwenye eneo la kata nzima, kwa sababu jiografia yetu sisi ya kata ya Lukumbule kuna barabara mbili ambazo zinazalishwa pale Lukumbule. Kuna barabara unaenda Mitwana Makande, kuna barabara unaenda Kazamoyo Imani, na haya maeneo yote wanyama tembo ni changamoto kubwa. Maana yake ukienda Imani leo hii, ndugu mwandishi, kukuta gunia la mahindi kwenye nyumba ya mkulima, ujue hayo mahindi Yeye ameuza kipande chake cha ardhi ndipo ameenda kuyanunua, ama moja kwa moja unaenda kukuta huyo mtu ambaye unakutana naye mahindi hayo ni mtumishi wa serikali. Ukienda kwenye upande wa barabara, sisi Lukumbule tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwenye eneo lile la kata ya Lukumbule barabara ya TARURA ni barabara moja ambayo ipo chini ya mamlaka yangu, ambayo mimi kama diwani nitaenda kwenye vikao vya full council kwenda kuvisemea. Barabara kutoka Lukumbule unakuja Mchangani unaenda Kazamoyo mpaka kule Imani, ambako kimsingi barabara hii urefu na urefu wa kilomita zisizopungua 20 na kidogo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Barabara ile ina madaraja ambayo kimsingi kuna daraja la mto Mchesi, kuna daraja la mto Mtwenga ambayo kimsingi wananchi hawa wa Lukumbule ni barabara ambayo wanaitegemea kiuchumi kwa asilimia kubwa. Kitu ambacho tunakitegemea kwa asilimia kubwa ni kilimo. Yaani kama jinsi ilivyo taifa hili la Tanzania, kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Lukumbule sisi, mimi nikiwa diwani kata ya Lukumbule, naenda kuhakikisha kwenda kushawishi wafanyabiashara mbalimbali, kwa sababu ukija makao makuu ya wilaya ya Tunduru kuna wafanyabiashara mbalimbali wa mbegu, mbolea. Naenda kufanya ushawishi kwa hao watu kuhakikisha wanakuja kuwekeza Lukumbule. Na hiyo kazi ni ya kwangu binafsi, yani kwenda kushawishi wafanyabiashara, ndugu mwandishi, hiyo ni ya kwangu mimi Makoka kama diwani. Kwa hiyo mimi kama Makoka nikiwa diwani kwenye kata ya Lukumbule, naenda moja kwa moja kushawishi wafanyabiashara waje Lukumbule tupate huduma ya mbolea za ruzuku. Lakini mimi Makoka nitatembea na changamoto za wananchi wa kata ya Lukumbule. Mimi nadhani chama chetu cha Mapinduzi ni chama sikivu, viongozi wake ni sikivu. Mimi nikija kwenye ofisi ya mkurugenzi nikimuomba walimu kwenye moja ya shule ya Lukumbule, hawawezi kuniona msumbufu pale ambapo natembea na matatizo ya watu. Lakini pia hawawezi kuniona msumbufu kuwaomba barabara ya kutoka Lukumbule kwenda Kazamoyo ijengwe kwa kiwango cha changalawe, lakini pia madaraja yale na makaravati yapitiwe kwa mara nyingine. Mimi nadhani hawezi kuniona msumbufu kwa sababu nadili na matatizo ya watu. Kwanza ni kweli sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma wametengeneza ilani kama sehemu ya vitu ambavyo ni vipaumbele vya utekelezaji kwenye eneo la mkoa wa Ruvuma, lakini kwenye kata mbalimbali. Mimi kwenye kata yangu ya Lukumbule vitu ambavyo naenda kunufaika na ile ilani, kwanza nimeona majengo ya madarasa zaidi ya 18. Lakini pili nimeona mabweni. Sisi tuna shule ya sekondari pale inaitwa Mpakate Sekondari. Ukiisoma ile ilani unakuta kuna jambo pale, kuna mabweni pale, lakini sio unakuta matundu ya vyoo kwenye shule zetu nyingi za kata ya Lukumbule ama shule zangu nyingi za kata ya Lukumbule, matundu ya vyoo ni changamoto. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba ile ilani ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa Ruvuma imedili sana na zile changamoto ambazo kwenye maeneo yale ya Lukumbule ni changamoto kwetu. Yani kiufupi hatuna hivyo vitu. Mimi nikiwa diwani kata ya Lukumbule na namuombea sana kaka yangu Engineer Fadhili Sandali Chilombe awe mbunge wa Tunduru Kusini, na hiyo ndio dhamira yetu. Lakini bado naenda kumuombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan awe rais, ashinde kwenye yale maeneo ambayo sisi tupo. Kitu ambacho mimi nitaenda kutengeneza uhusiano, nitatengeneza uhusiano na mheshimiwa mbunge kwanza kuanzia sasa. Awali mimi na mheshimiwa mbunge ambayo kimsingi ndio mbunge mteule wa jimbo la Tunduru Kusini, sina uhusiano nao mbaya. Tuko vizuri, tunashirikiana kwa mambo mengi, na kuna vitu ambavyo mimi kimsingi naanza kumtumia saizi hata kabla hajawa mbunge. Kwa hiyo kwenye nafasi ya umeme, kwenye sekta ya umeme kwa eneo letu sisi eneo langu mimi la kata ya Lukumbule, naenda kufanya jambo zuri sana la kumuomba mbunge wangu, kwa sababu mahusiano na yeye sina shaka. Kuna maeneo ukiangalia kama kijiji cha Lukumbule ambacho kimsingi sisi tulipata mgao mdogo wa umeme kwa sababu kijiji cha Lukumbule ni kikubwa, ni kwenda kusimamia kumuomba ule mradi wa umeme vitongojini uendelee kufanyika ili sasa wale wananchi wa vitongoji vya Lukumbule na vitongoji vile vya Kazamoyo kule waende kunufaika na huo mradi. Na mimi kwa sababu nitakuwa Bennett bega kwa bega na mheshimiwa mbunge, sitaweza Naamini hatutaweza kufeli kwa sababu ni mtu ambaye niko naye karibu sana. Niseme kwamba wananchi wa Lukumbule wawe na imani na Juma Makoka kwa sababu mimi ni zao la Lukumbule na mimi nimesoma, nimezaliwa Lukumbule, nimesoma Lukumbule, naishi Lukumbule. Kwa hiyo changamoto mbalimbali za Lukumbule mimi nazifahamu. Wategemee tarehe 29 wanipe nafasi, lakini pia wasiseme tu nampenda Makoka wakanipa Makoka kama Makoka, wanitengenezee ukoo wangu, lengo nitambe vizuri. Nikichukua changamoto kutoka kwao niende kwa mbunge, mbunge atoka aende kwa rais ambaye tumezaliwa na Chama cha Mapinduzi.